Kwenye Itima nafika hapa ndo nauona moto unaanza kuwaka.
Ilikuwaje?
Chanzo cha moto inasemekana umetokea store.
Eh.
Sijajua huko store kwamba kulikuwa na mshumaa au ni shoti ya umeme.
Eh.
Umeona bwana, lakini nimefika hapa baada ya kusimama nje hapa, watu walikuwa wanakula ndani, ikabidi watu waanze kukimbia, wanasema moto, moshi.
Eh. Eh.
Mimi nikasimama mlangoni nikaangalia, nikaona kweli ni moshi umetanda na moto ni umewaka kweli. Nikachukua fire extinguisher kujaribu kujitetea, lakini ikawa imeshindikana. Moto ukawa umenizidi, ikabidi nikae pembeni nijiepushe, niokoteze vitu vyangu vidogo vidogo ambavyo nilivyokuwa navyo nje vya kukaangia chipsi na nini, nikavihifadhi pembeni. Mheshimiwa,
Wamefanikiwa kuokoa nini na nini?
nilichofanikiwa kuokoa mimi ni baadhi ya vyombo tu vidogo vidogo kama mishkaki na sahani zangu mbili tatu na viazi vyangu nusu ndoo na baadhi ya mtungi pale.
Pole, huu moto ni umegusa tu hili jengo ama umeenda hadi kwenye majengo ya watu, makazi ya watu?
Huu moto umetembea kwa sababu ulikuwa ni mkali sana, umetembea mpaka baadhi ya majengo ya watu.
Mtazamaji, tumeelezwa kwamba pia huyu ni mhusika. Kaka, pole sana.
Nashukuru sana.
Unaitwa nani?
Mohamed Mshangama kwa jina maarufu Michosho.
Wewe hapa unahusika kwenye mgahawa upi? Maana tumeambiwa ni migahawa miwili imeteketea.
Amehusika kwa mgahawa wa mbele, upande wa pembeni leo si huko unauza chips.
Okay. Sawa, labda tueleze ulikuwepo eneo la tukio wakati moto unaanza?
Hapana, nilikuwa sipo maana nilikuwa nimepumzika mida hiyo, nimepigiwa simu kwa bwana kuna tukio limetokea huku. Lakini aliyenifahamisha kawa hajaniweka wazi, ikabidi nipige simu huku nikafahamishwa bwana Shibamu kumeungua.
Poleni sana. Na upo kwenye umiliki wa Shibamu ama pia ni mtendaji
Mimi ni mtendaji upande wa chips.
upande wa chips? Wamefanikiwa kuokoa chochote?
Hapana, hamna chochote kilichookolewa.
Chochote kimeteketea.
Vyote vimeteketea.
Ndani kulikuwa kuna mavitu gani na vitu gani ili mtazamaji afahamu?
Ise kwenye eneo langu la upande wa gesi huku vitu vyote vinavyohusika kwenye chips vilikuwepo. Kwa sababu mida hiyo ni mida ambayo nimeshaandaa vitu tayari ndio nikaenda kupumzika.
Pole sana.
Nashukuru sana.
Pole.
Nashukuru sana.
Naitwa mkaguzi msaidizi Salehe.
Ndio. Mlipata taarifa muda gani na mkafika eneo la tukio muda gani kama unakumbuka?
Tumepata taarifa saa 8:52. Tumefika kwenye tukio saa 9:10.
Dakika 10. Labda tueleze hali mlioikuta na mmefanikiwaje kudhibiti?
Hali tulioikuta hapa, tulikuta moto umeshashika jengo lote.
Ndio. Mmefanikiwaje kudhibiti?
Tumefanikiwa kwa 95% kudhibiti, na zoezi la uzimaji bado linaendelea.
Ndio. Kuna majeruhi au kifo au hali yoyote?
Hakuna majeruhi wala kifo.
Ndio. Mali ambazo zimeteketea labda kwa haraka haraka mmefahamishwa ni nini na nini?
Hapana, bado hatujaweza kunani, uchunguzi bado unaendelea.
Ndio.
Kwa taarifa za awali, pengine mmegundua chanzo cha moto huu ni nini?
Kwa taarifa za awali bado uchunguzi unaendelea.
Kwa haijafahamika chanzo cha.
Haijafahamika, uchunguzi bado unaendelea.
Zaidi ya maduka mangapi ambayo yameteketea na moto katika maeneo haya?
Bado ina maana mpaka tutakapomaliza kuzima ndio tutafanya
Pengine uchunguzi unakamilika muda gani hasa au siku ngapi?
uchunguzi wa
Wa kutoa tathmini nzima ya hichi kinachoendelea.
hiki kilicho nani. Ni kama masaa mawili. Baada ya masaa mawili.
Nataka tuzungumze namna ya ushirikishwaji wenu na wananchi katika maeneo haya, namna ya kutatua changamoto hii mpaka sasa ukoje?
Wananchi hawana shida, wametoa ushirikiano mzuri. Tuko nao vizuri na tunashukuru kwa ushirikiano wao.
Una neno lolote kwa wakazi wa hapa labda kuzuia wasiwe na taharuki yote?
Wakazi watulie, na ni vyema pindi inapotokea changamoto za matukio kama haya, basi haraka sana ni vyema kupiga namba yetu 114.
Katika zoezi hili la uokoaji, pengine changamoto ilikuwa nini hasa? Kwa sababu tunapozungumzia tukio hili baya hapo sio mbali na hapa, pengine changamoto ikoje hasa?
Hakuna changamoto. Changamoto ni ucheleweshwaji wa taarifa. Taarifa hazijatufikia kwa wakati.
Sawa, asante sana.
Haya.
Naam, mtazamaji, na imani umemsikia kamanda hapa kutokea jeshi la zimamoto, ambapo akitupa tu tathmini ya haraka haraka namna walivyoweza kupata simu ya kuweza kufika maeneo haya na kudhibiti moto. Anasema 90% na tayari moto umeweza kudhibitiwa, na kama unavyoona Kwa baadhi ya mashuhuda wametueleza hapo wanaosema moto umeanzia store, haieleweki chanzo kilikuwa ni kitu moto ulidondoka huko ama ni shoti ya umeme ama ni nini, kwa sababu kamanda ametuambia uchunguzi unaendelea na taarifa rasmi itakapotoka ya chanzo tutakuletea hapa. Mimi naripoti kutokea hapa Magomeni kwa taarifa ya hivi sasa ambayo update tunakupatia ni ya kwamba asilimia kubwa ya moto ambao ulikuwa umewaka maeneo hayo ya hapa umeshadhibitiwa na wengine wakiwa wanaendelea na zoezi la kuendelea kuokoa baadhi ya mali ndogo ndogo ambazo zimebaki, japo asilimia kubwa ya mali inaelezwa za humo ndani zimeweza kuteketea kwa moto. Hii hapa ni Ayo TV, mimi naitwa Vido Vidox, niko na Katunzi Millard Ayo Updates.